Kwa jina naitwa Morton Msowoya kama nilivyojitambulisha. Nipo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru, lakini mimi ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa wilaya ya Tunduru. Jamani ndugu wakulima, jiandikisha kwenye ile daftari kwa ajili ya kupata pembejeo za ruzuku, mbolea ya kupandia na kuuzia. Jamani, tuendelee kuandika yale majina yetu tuweze kupata hiyo mbolea. Sivyo hutanunua mbolea dukani. Hakutakuwa na mbolea ya kawaida. Zote zauzwa kwa bei ya ruzuku, ambayo tunajua kwamba DAP ni shilingi 70,000 badala ya 100,000 na ngapi ile. Tukija Ken shilingi 50,000, SA shilingi 60,000 na TSP shilingi 70,000. Kwa hiyo mbolea za kupandia shilingi 70,000 badala ya shilingi 100,000 na ngapi. Tumepunguziwa sana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo anatukumbuka, anatupenda. Lakini wananchi, zile message zinazokuja msizifute. Maana mnatumia namba kwenye message zenu, lakini wengine wanazifuta zile namba. Akiona namba tunaamua kufuta. Hapana, ile namba tunakwenda dukani tunatumia ile namba.
Nilitaka kuwagusia kuhusu mbolea za ruzuku. Sitaki kurudia, afisa wetu wa kilimo amezungumza vizuri juu ya namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana katika hilo eneo. Leo tunapozungumza, Kenya wanatamani kuja kununua mbolea Tanzania. Sababu Kenya sasa mbolea, nyinyi hapa mlikuwa mnanunua 120,000 kwa mfuko, ile bei ya juu. Wao ni karibu 170,000 ya Tanzania mpaka leo. Sisi mbolea imeshuka mpaka 70,000 kwa sababu serikali imeweka ruzuku. Lakini wenzetu ni karibu mara tatu ya bei yetu. Kama mmeona wakuu wa wilaya kwenye mipaka, hata nimeona juzi mkuu wa wilaya ya Momba kule Tunduma anawaonya wananchi waliokuwa wanajaribu kutorosha mbolea yetu kwenda kuiuza nchi za jirani, kwa sababu sasa inatafutwa. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba na sisi tuko mpakani. Hii mbolea ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeitoa kama ruzuku, tushirikiane, ikiwafikia ndugu zangu, mkaitumie kwenye mashamba yenu. Pasiwe na mitandao ya kutorosha mbolea kupeleka Msumbiji, mtakuwa mnaumiza uchumi wa taifa lenu. Umeona hapa mnalalamika, mna chakula. Chakula ni issue kwa sababu mbalimbali, lakini wenzetu pia wale niliowataja mwanzoni, wale jirani, kilo sasa hivi ya unga wa mahindi kwa pesa za Kitanzania ni kama shilingi 4,200 kwa kilo moja kwa wenzetu pale. Kwa hiyo pana mapambano makubwa sana, magari na malori yamehamia huku kwetu kuhakikisha yanasomba mahindi kupeleka nchi jirani. Na nilipata fursa ya kuzungumza Messi FM mara moja ama mbili, niliwakumbusha wakulima wakati mnavuna kwamba mtenge chakula kwa ajili ya mahitaji yenu, msiuze chakula chote, kwa sababu ukiuza mahindi yako sasa hivi, wiki ijayo utayanunua bei ya ajabu ambayo hutaamini kama umeishiwa chakula. Kwa hiyo mkakati wetu wa kimaendeleo uwe kuhakikisha tumetunza chakula cha kutosha, alafu kile cha ziada tunauza. Ukishaona mimi magunia haya yananitosha kula na familia yangu katika kipindi cha kutosha kabisa, yale ya ziada ndiyo uuze, ili usiingie sokoni kutafuta chakula kwa bei kubwa kupita kiasi. Sasa kwa sababu kuna masuala ya mabadiliko ya tabia za nchi na hali ya hewa, nataka kuendelea kuwakumbusha wakulima wetu watumie hii fursa nzuri ambayo sasa sisi ukienda Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara, sisi ndio tunanunua mbolea kwa bei ya chini zaidi katika nchi yetu. Tutumie hii fursa, tuache tu malalamiko, maana pana watu ni mabingwa wa malalamiko. Mbolea ilikuwa 120,000, sasa serikali imeweka 50,000, imerudi 70,000. Bali upambane utafute 70,000 ukawekeze kwenye mashamba, unalalamika. Sasa serikali tufanyeje? Ibebe chakula ikuletee nyumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo tutumie fursa.
Hizi wale wanaoenda kujiandikisha kwenye ule mfumo wa wakulima wa kupata mbolea, muhakikishe kwamba hilo zoezi linaendelea. Ukitumiwa zile namba zitunze, ili unapoenda katika duka utaulizwa ile namba ili waingize zile taarifa. Kwa hiyo haya mambo naomba ndugu zangu tuyazingatie kwa uzito ambao unastahili, ili tuweze kuendelea kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hapa kwenye mbolea ya ruzuku na wasisitiza sote tuweze kuzingatia.